Shirika la Sports Development Aid Tanzania kwa kushirikiana na TAMISEMI pamoja na shirika la Liike Sports and Development kutoka nchini Finland wamefanikisha kuandaa mafunzo kwa walimu wa masomo ya michezo 60, ambapo wa kike ni 13 na wa kiume ni 47 kutoka katika shule teule 56 nchini. Mafunzo hayo yamefanyika katika shule ya wavulana Tabora kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 29 mwezi wa 9 kwa malengo ya kuongezea ujuzi katika kufundisha somo la michezo mashuleni. Aidha, mafunzo hayo yameendeshwa na wakufunzi kutoka chuo kikuu cha Jyväskylä nchini Finland. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kwa majina anaitwa Gambaga Bahati, ni mratibu wa mradi wa maendeleo ya michezo katika shule 56 nchini Tanzania. Leo tupo hapa katika shule ya wavulana ya Tabora iliyoko mkoani Tabora kwa mahususi kwa ajili ya mafunzo kwa walimu kutoka shule teule 56. Tumepokea wakufunzi kutoka chuo cha Jyväskylä kilichoko nchini Finland, na tunafanya kazi kwa kushirikiana na TAMISEMI bila kuwasahau wafadhili wetu wakuu ambao ni shirika la Sport Liike and Development ambalo liko Finland. Walio wengi wamefurahi mafunzo, wamesema wataenda kuyatumia kwa ajili ya kuongeza mbinu za ufundishaji, maana mafunzo menyewe yalikuwa yana mada mbalimbali kama kuwasaidia namna ya kufundisha kwa wanafunzi, namna ya kuwasaidia wanafunzi wanapopata majeraha wakati wa vipindi, na pia kuna mafunzo ya kutumia kucheza mziki maarufu kama aerobic. Kuna mafunzo ya kuandaa lesson plan.
Mafunzo hayo yamepokelewa vizuri na walimu, maana wakufunzi wameendesha mafunzo kwa njia ya ushirikishwaji. Hivyo basi walimu wamepata nafasi ya kushiriki mafunzo kwa vitendo katika michezo mbalimbali kama vile mchezo wa kikapu, badminton, mpira wa wavu, mpira wa mikono na mingine mingi. Wakati wa mafunzo hayo, mada zilizofundishwa ni uandaaji wa ratiba ya michezo, namna ya kuratibu mazoezi, huduma ya kwanza, gymnastics na namna ya kuandaa andalio la somo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Michael Emmanuel kutokea Iyunga Sekondari ambayo ipo mkoa wa Mbeya. Niko hapa Tabora kwa ajili ya mafunzo ya siku 5 ambazo tumekuja kwa ajili ya kujengewa uwezo walimu wa michezo shule 56 Tanzania teule ambazo zinafadhiliwa na shirika la Sports Development Aid. Kimsingi wanafanya mambo mazuri, wametuletea wataalamu kutoka nchi ya Finland, madaktari watatu tupo nao, wanafundisha vizuri sana. Tumepata maarifa na uwezo katika mada tofauti tofauti ambazo kimsingi ni sumbufu sana hata kuzifundisha huko mashuleni. Baadhi ya mada ambazo tumepitishwa au tumeongezewa uwezo ni mada za gymnastics. Tumesaidiwa namna how to prevent injuries, namna ya kuokoa majeraha na nini kwenye michezo, kutoa msaada, huduma ya kwanza first aid, namna gani unaweza kumsaidia mchezaji na mtoto tukiwa kwenye shughuli swala zima la michezo. Lakini pia tumesoma mambo mengi kama aerobic, anaerobic, na kama mnavyoona hapo nyuma shughuli za anaerobic zinaendelea na walimu wako serious na teaching methodology zao ziko vizuri sana. Kimsingi wametusaidia sana na tunafurahi, tuko happy. Tunaomba waendelee kutujengea uwezo kwenye mada zingine ambazo tutakuwa tunashauri kama tulivyoshauri hizi, na tunawashukuru sana serikali na wadau wengine ambao wanasupport haya mambo.
Kwa majina naitwa Salome Imani Luvanda, ni mwalimu kutoka shule ya sekondari ya Morogoro iliyoko manispaa ya Morogoro. Ni miongoni wa washiriki waliobahatika kushiriki katika mafunzo ya michezo ambayo yanatolewa mkoani Tabora chini ya Sports Development Aid wakisaidiana na TAMISEMI. Kwa upande wangu kama mshiriki, haya mafunzo nimeyapokea vizuri na nimefurahi kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu, nimejifunza, na nilivyokuwa ninavifahamu pia nimeenda kuongezewa zaidi.
Mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo mimi nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.